Bana, nakumbuka wakati tunaingia hapa wote nilikuuliza juu ya mavazi yako ya leo. Haya mavazi huwa tuliveshwaga sisi wakati tuko chuo. Ehe, siri ya mavazi haya leo ni nini?
Kwanza mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote, mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni.
Kila mtu kaona.
Kaka, Simba sasa hivi unakuja uwanjani yani kwa staili kama hii, yani umependeza. Simba ni chuo cha soka, tunaangalia mpira yani kila mtu anakuwa ameburudika. Na nilikuwa naomba mimi wenzetu wanaopenda sana kukaa nyumbani waje sana uwanjani. Burudani iko uwanjani jamani. Mambo mengi sana sisi tunaona uwanjani hapa kuliko nyinyi mnakaa wanaokaa kama majumbani. Kaka, jinsi mavazi yangu kama unavyoona, kama nilivyokuambia. Na enjoy, sina pressure aina yoyote. Kila timu nacheza kwa staili ambayo mimi mwenyewe naijua kwa staili gani. Hawa jamaa zetu kwa vile ni jeshi letu, kwa vile tumecheza ule mpira kama kuwaheshimu tu, lakini kipindi cha pili walijifanya kama wanajua sana, ndio maana tukapa lile la tatu. Kapteni wetu ambaye alikuwa majeruhi muda mrefu, leo nafikiri kila mtu amemuona, bado hajakaa sasa, lakini atakaa sasa mbele ya safari. Cha muhimu goli, pointi tatu, magoli matatu. Tunamshukuru sana Mungu kakaangu.
Unadhani kwa nini Simba sasa hivi inacheza mpira safi unawavutia mpaka baadhi ya mashabiki wa timu nyingine?
Kaka, kwanza tunashukuru sana uongozi wetu na mwekezaji wetu, ametuletea wachezaji wa ukweli, sio wale wachezaji ambao labda wamekutwa katikati ya mpaka juu aende wapi akambeba. Hapana. Mwekezaji wetu kwa kutumia watu waliokuwa nao, watu makini, washauri wake wakina Magoli na baadhi ya wengine wakina Glantz, wametuletea wachezaji ambao kana kwamba tunaona burudani. Ujue mpira unachezwa, nafikiri kila mtu anauona. Haya mambo si unaambiwa huyu anakuja, si anapiga kichwa, si hapa, si mpaka si mblati, si kutoka wapi. Mpira kaka tunauona, na katika Afrika sasa hivi hakuna timu ambayo inacheza mpira mzuri kama Simba Sports. Nafikiri timu zote watu wote tumeziona. Simba Sports sasa hivi ndio wanaocheza mpira wa kuonekana. Simba Sports pale unavyoona kwa dunia hii ina uwezo wa kucheza na timu aina yoyote duniani. Kama bingwa Afrika tumemfunga hapa katika uwanja kwa Mkapa, tumewapigia pasi kama milioni na upuuzi. Hao wengine wakina nani? Wengine wakina nani? Sisi tunaendelea kucheza mpira. Jamaa zetu nafikiri mnaona sasa hivi wanajenga jenga vyumba. Sisi habari ya vyumba hatuna. Ndio. Target yetu kubwa, mwekezaji wetu atulie, tumpe ushirikiano, tuangalie vitu vinavyotusaidia. Kama tunavyoelekea huko Sudani sasa hivi, Mungu akitujalia tuwe hata na ndege yetu sisi wenyewe Simba Sports. Ndege ya kukodi. Tuwe na ndege yetu ya kukodi, tuwe na kituo chetu cha afya kizuri, basi hivyo ndio vitu vya kuongelea. Wewe hatuwezi sisi kuongelea habari eti vyumba, unaongelea vyumba sasa hivi? Ya, sisi tushatoka sana.
Unadhani jamaa watakuwa wamewashindwa katika mpira mpaka wakaamua kwenye kujenga vyumba na kupaka rangi au?
Wewe usipate tabu, wewe ulize, hata ukikutana nao wenyewe waulize tu. Hata baba wa msemaji wao, msemaji wetu, simemsikia alivyoongea kwamba tusidanganyane jamani, mpira unachezwa hadharani na kila mtu anauona. Hatuna wachezaji wa kupambana. Na washukuru tu Mwenyezi Mungu na TF, kupitia TFF tumesogeza ile mechi yao na sisi tarehe mwezi wa 5, lakini ingekuwa hapa katikati kaka, lile jengo tungeenda kupaka rangi nyekundu na nyeupe tu.
Maana yake wangekufa.
Wangekimbia. Sasa wewe unaona sasa barabarani? Tembea sasa hivi barabarani ukuti jezi ya wale jamaa barabarani ukuti. Sisi ndo tuna enjoy yani. Na washukuru Mungu watu sasa hivi wao ndo asilimia kubwa sasa hivi wanavaa barakoa. Yaani tusiwaone yani jinsi wanavyonuna, lakini hali mbaya kakari tete.
Sawa sawa. Bana, mchezaji gani wa Yanga anaweza kaingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba?
Katika wachezaji wa Yanga wale jinsi ninavyoangalia kwa sasa hivi kwa timu yao jinsi ilivyo, kwa umziki wa Simba hamna hata mmoja, hata benchi hamna atakayekaa Simba Sports.
Asante.
Simba
Pia tumepiga mpira mwingi sana. Yaani maana yake baada ya kucheza mpira, baada ya kuingia magoli wakawa na wamepaniki, wanacheza rafu. Yaani maana yake hawajalewa pombe JKT, bali tumewapigia mpira wamelewa. Yaani Simba leo tumeweza kushinda goli 3 na Nchimbi. Niulize kwa nini?
3 na Nchimbi maana yake nini? Yaani 3 bila.
Kwani Nchimbi ana goli? Kafikiza mwaka. Yaani umesikia? Kuna zero na nil.
3 na Nchimbi.
3 na Nchimbi, hiyo mpya ya new model. Umeelewa hiyo? Yaani kuna zero na nil. Sasa yani yule hata zero hayupo. Zero si kuna asilimia, nil hamna kitu. Yaani ukiambiwa alcohol zero na alcohol nil. Yaani nil alcohol, nani alcohol. Alafu ukiambiwa alcohol zero, yani maana yake alcohol zero inalewesha lakini asilimia ndogo. Umeelewa? Lakini ukiambiwa nani alcohol, maana yake alcohol haileweshi kabisa. Sasa Simba Imeshinda goli 3 na Nchimbi, yani ni nani? Si umenyelewa? Simba imeshinda goli 3 na nini?
Na Nchimbi.
Sauti kubwa, Simba imeshinda goli 3 na nini?
Na Nchimbi.
Mchimbi katimiza mwaka hana hata goli. Sasa utasemaje? JKT walitumwa. Unajua kuna mpira, sawa, alafu na kuna kung fu. Unaona bana. Sisi hatuangilii idara yao, unaona bana. Hatuangilii idara yao, lakini mpira hapa uwanjani wacheze mpira, sio wacheze masuala mengine. Kama wameandikiwa mpira labda na kareti sawa, lakini mtu unatakiwa acheze football. Simba anacheza mpira mpaka JKT wanaona kizunguzungu, umeelewa? Kwa hiyo hatimaye sasa wakawa na paniki, wanataka kumvunja Chama, Chama na akwepa, wanataka kumvunja Bwalya, Bwalya na akwepa. Yasi ile yani sio mpira sasa kilichokuwepo. Sasa hii mimi naona umetumwa kwa sababu gani? Kama mpira inabidi ucheze vizuri. Salamu zangu kwa Utopolo. Mnaniona? Salamu zangu kwa Utopolo. Simba imeshinda goli 3 na Mchimbi. Yaani Mchimbi hamna kitu. Kuna Mchimbi, kuna Sampong, kuna yule mwingine yule Fistoni. Yule Fistoni ile nyongeza. Fistoni nyongeza. Yaani ili kujikosha kosha yani au vipi bana? Ili kuonekana kwamba hajachukua gulu, hajachukua garasa. Hajachukua garasa ndio amempa penalti ile. Hebu angalia kama wewe kweli kocha, naona wa Yanga kaze. Umesomea, alafu wewe unashinda goli na anavyoshinda Kalinyo mbele ya Mtibwa, unashangilia kama umechukua ubingwa. Yeye akichukua ubingwa. Yani unashangilia hivi kabisa, yani utafikiri ndo final umechukua kombe. Angalia mzee, tuliza timu hiyo itakuwa.
Nchimbi apate namba katika kikosi cha Simba.
Mchimbi. Yule Mchimbi namba anapata, lakini sio katika kikosi. Kumlinda Morrison, kumlinda Konde Boy, yule na Sampong, yani namba wanapata. Unajua kazi ziko nyingi pale Simba.
Kabisa.
Kwa kazi hii tunaoifanya Simba Sports. Yule Nchimbi, Sampong na mwingine pale nani yule beki hizi, beki mbili hizi. Nani Lamine Moro na nani? Na yule nini yule Nyeto. Naona bana wale wanapata kazi Simba. Wale wanalinda wachezaji wetu. Nchimbi atamlinda Konde Boy, sawa. Sampong atamlinda Chama, naona bana. La yule nani Nyeto, naona bana atamlinda Bwalya, Nyeto, nani Mwamnyeto, Natengua kauli Mwamnyeto. Natengua kauli Mwamnyeto. Mwamnyeto atamlinda Chama. Yani kuze kazi ipo pale, asopata kazi kule mmoja tu. Kule katika timu Yanga kama wawili watatu hivi. Naona bana. Kuna boxer, naona bana, kwa sababu bodyguard sifaa kazi mrefu kama mimi. Usiwe hivi. Naona bana. Sasa Kagere utamlindaje?
Kweli.
Naona bana, natakiwa uwe mrefu afu uwe shupavu. Yani wachache ndio wanaweza kukosa kazi Simba, lakini sio kwenye mpira. Yani wawe nje behind of the scene, wawalinde wachezaji. Wale wanafaa. Wanafaa. Naongea mfamao mnyonge kutoka Mtoni Mtongani Kiumeni. Utopolo mjipange sana. Nyinyi si mlisema mnasikia baridi? Si mlisema mnasikia baridi? Sasa hivi itakuwa heartless. Yani moyo huu utapiga, yani utapiga mpaka mtahitaji maji. Na tuwapi maji kwa sababu tuwaua. Mtu akiwa na mapigo ya moyo haruhusiwi kumpa maji. Yani ukimpa maji unaweza ukamdadisha kabisa. Mtu akiwa na pressure atakiwa kidogo atulie, afu unampa maji baadaye. Sasa Utopolo sasa hivi wamechanganyikiwa. Yaani nimewasikia hapo. Wanasema oh, yani Yanga sisi Yanga kushinda goli moja. Ndio timu yenu mliochagua Utopolo. Tunawakaribisha. Mimi mfamao mnyonge nawakaribisha Utopolo, njoeni Simba. Yani kwa mpira tuliocheza na Ahly, yani ingekuwa dini saizi tungesilimisha wengi Mimi kazi yangu ni kinyozi Mtongani, sawa?
kabisa.
Baadhi ya watu wa Yanga wanakuja, bana Mau, yani timu yetu, yani nyinyi Simba mmepiga mpira mwingi sana na Al Ahly hatujafunga kwa bahati mbaya. Yani maana yake paka mtu anakuja ana appreciate kitu gani umefanya. Unaona bana? Yani maana yake ingekuwa dini huyu tungemsilimisha kwa sababu si ameshaelewa somo. Si unanielewa? Ameelewa somo kwamba ukweli uko wapi. Maana tungemsilimisha. Lakini sasa hivi naona bana kilichokuwepo sasa, mimi watu wa Yanga sioni kuvaa jezi. Yaani jezi hizi JSM atakula hasara. JSM atakula hasara. Yaani wakiruhusu mechi moja tu hapo wanacheza lini na Coastal Union lini wanacheza? Alhamisi. Tunatia ubani.
Bwana.